Mara baada ya kurejea, nini mikakati yako na matokeo yalikuwaje?
Yeah, kwa kweli pambano lile nicheze pambano la kibabe bwana, sababu siku zote boxing bwana ni usimamizi mzuri. Lakini kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeenda salama, nimerudi salama, sababu ndani ya mwezi mmoja nimepigana mapambano mawili. Nilipigana mwezi wa 10 tarehe 1 Kampala Uganda. Ilikuwa pambano la ubingwa wa dunia WBF. Ilikuwa pambano la ubingwa wa WBO ambayo raundi 12 ilikutanisha mimi na Joe Vegas. Mikataba huu nilisaini mwezi wa 8 wa kucheza mwezi wa 10 tarehe 1. Vile vile nilisaini mkataba huu baada ya wiki mbili mbele umekuja mkataba mwingine natakiwa nikacheza South Africa mwezi wa 10 tarehe 16. Na mimi mpiganaji, kazi yangu kupigana. Lazima nipigane. Nimesaini mikataba yote miwili kwa target ya kwenda kucheza, sababu sijapigana ngumi za kimataifa karibuni miaka 4. Mara mwisho kupigana pambano langu ya kimataifa mwaka 2017 nilipigana bondia Carl Davis kutoka Marekani ambaye tulicheza Nairobi Carnival City. Kwa maana nikapumzika boxing, nikaendelea kufundisha vijana 2018, 2019, 2020 nikacheza mwenyekiti wa makocha ambaye ni Jafet Kaseba, mwenyekiti wa mabondia ambaye Jafet Kaseba, nikampiga. Nikaenda Tunduma nikampiga bondia mwingine Uli Mogani. Ndio zikatokea mechi ya kwenda kucheza South Africa na kwenda kucheza Uganda, nikasaini mikataba miwili. Pambano la Uganda lilikuwa pambano la kilogramu mwisho 90 ambayo inaanzia 81 mpaka 90 ambayo ni cruiserweight. Mimi kama ni mwanajeshi, uje bondia kama mwanajeshi, sababu bondia ni mchezo ambao unahitaji uvumilivu. Uje kazi ya jeshi ambayo uvumilie ndio unafanya kazi ya jeshi. Umeona? Kwa mimi nasema siku zote kazi kazi. Kweli nikasaini mkataba wa kwenda kucheza Kampala Uganda dhidi ya Joe Vegas. Nilifika Kampala Uganda nikawa kwenye kilogramu under. Umeona? Ndani siku mbili kilogramu zilikuwa under, nilikuwa na gramu 81 bidi pale, nikanywa maji na nini, nikajikuta nimegeni nikapata kilogramu 84. Tukacheza na mpinzani wangu, yeye alikuwa na kilo 90 na 84. Kwa hiyo tukapigana kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya sita, mimi nikapata cutting, niligonga na jicho, jamaa akanipiga kichwa hapo. Nikashindwa kuendelea na pambano. Kwa baada pale Uganda pale wale promoter walikuwa ni mzungu, matchmaker alikuwa ni Mganda ambaye anaitwa Eddie. Nikajikuta sasa nimemaliza pambano na maumivu, hapo promoter na matchmaker wamegombana, kwa hiyo hamna bondia yote ilipo kwa wakati. Kwa hiyo nikaa Uganda pale najiguza na jela langu kunafuatilia malipo yangu. Kwa muda wa siku 3 promoter akakamatwa, akapelekwa kituo cha polisi. Lakini promoter alikuwa ni raia wa Uingereza, ubalozi kwa mamlaka aachiwa, akaachiwa. Alipoachiwa promoter akatulipa pesa zetu. Mimi nikafanikiwa kuondoka tarehe 7, nafika kuondoka tarehe 6. Siku ya tarehe 7 nafika Shinyanga, nakuta tiketi yangu ya ndege imetumia elektroniki ya kwenda kucheza South Africa. Na mimi ndio kazi yangu. Ibidi nikarudi Dar es Salaam tarehe 8, nimeingia Dar es Salaam, natakiwa nisafiri kwenda South Africa tarehe 19. Sasa nilipoanza mazoezi ya kufanya kwa ajili ya kupunguza kilo ili nije kucheza uzito wa kilogramu 79 ambao ni hivi. Umeona, mpaka naondoka na kilogramu 81 nikaa South Africa. Nime flight na ndege saa 8 dakika 20, nimefika Johannesburg saa 12:30. Akaja saa 1 airport mwenyeji wetu akatupokea. Kutupokea ambaye nilikuwa kule ni matchmaker, akatupeleka akaambia pambano lilifanyikia wapi? Pretoria. Kwa hiyo sisi tumefika Johannesburg, ibidi tuende Pretoria. Mpaka nafika Pretoria siku ya Ijumaa sasa, ambayo ni kesho Jumamosi, atakao tupime uzito pambano Jumapili. Nafika Pretoria saa 8. Tumefika hotelini, tumekabidhiwa sehemu ya kupumzika, sehemu ya kupumzika tu. Kuna ila tujipikie sisi wenyewe. Kwa maana hiyo yule manager hatukumuona, yule promoter hatukumuona. Agent ilibidi amfuate promoter kwenye saa 11 kumfuata ili sisi atupe pesa kwa ajili ya kujikimu na matumizi yetu. Kilichoendelea pale sasa, mimi nikawa nimetoka na uchovu wa ndege. Safari ilikuwa ya ndege ya masaa 4. Ibidi tumefika mchana tukula. Nikamwambia saa 10 mimi ni train ili nijue ni balance za kilo zangu sijui. Nilivyo train nilifanya sana mazoezi mpaka 12:30. Wale ambao wamenipokea na yule niliona pale ndio wanafika kutoka kwenye kikao na promoter. Mimi bwana promoter tujamuona kwa sababu leo tulale na njaa. Hapo nishafanya mazoezi. Mchana sijakula, usiku sijakula. Unaona taarifa walizokuja nazo matchmaker na agent wangu, bwana usije tunapima kesho saa 8. Kwa hiyo siku ambayo nilifika South Africa asubuhi, mchana sijakula, usiku sijakula. Siku ya asubuhi ya pambano ya kupima uzito saa 8. Kwa hiyo ndipo tumeona promoter akatupa hela tukapike sisi wenyewe. Kwa hiyo nimejikuta nimekula saa 1 ya usiku. Kwa Kwa hiyo nimeenda kwenye pambano, nilikuwa niko wiki. Sina nguvu, sina nini. Kweli nimecheza mpinzani wangu raundi ya kwanza, nimecheza vizuri. Raundi ya pili, makocha sisi tunakimia, mwenye kocha mchezaji bado anajifunza, na maana anacheza ngumi, bado anajifundisha ngumi, bado anacheza ngumi. Kwa hiyo makocha wao wana akili, wakuja wewe bondia ni mzuri lakini isipokuwa hana nguvu. Kweli mpinzani wangu kanibana, nikakutana na ngumi kama 9 kwenye raundi ya pili. Zile ngumi zikanipeleka chini, nikahesabiwa, nikashindwa kuendelea, pamoja nikawa nimepoteza. Lakini sasa cha ajabu, niliporudi Dar es Salaam sikufanya interview na mwandishi yoyote. Nikaona bondia Karim Mandonga anaponda kwenye, anakanyosha mikono juu, anasema anashukuru Mwenyezi Mungu, malipo hapa duniani, nashukuru Mwenyezi Mungu malipo hapa duniani. Nashukuru bondia Mbaruku Kheri kupigwa South Africa. Mandonga anafurahi mimi kupigwa KO South Africa. Wakati mwingine anajiita mtu kazi, sio mtu kazi. Kazi kazi, Mandonga kiazi, sio mtu kazi. Unaona? Mimi nina uwezo kumpiga Karim Mandonga kwa mkono mmoja tu. Ila yeye anaongea tu kwenye mitandao tu na nini. Nina uwezo kumpiga mkono mmoja wa kushoto. Nikatumia ngumi moja inaitwa jab, akija anakutana na jab, anakutana left huko, anakutana left hapa kati mpaka anaacha mwenyewe anakaa.
Unafikiri kwa nini Mandonga amefurahia wewe kupoteza pambano?
Mimi najua Mandonga ni bondia amepigwa kiasi ambacho kimepigwa na wachezaji wangu. Kapigwa na Christopher Magambo raundi ya kwanza kazimia, akapata maarufu kwa kuongea kwenye mitandao, akapigwa tena na bondia yangu Shabani Kaoneka Songea raundi ya 4, mwalimu nikiwa mimi. Kwa hiyo sasa anatafuta kiki tu. Kucheza mimi hawezi. Mandonga mimi nasema kiasi kwa sababu gani? Mandonga hajampiga mtu. Mandonga hajapigana na bondia. Mimi nipigana na mabondia duniani na uwezo kupigana, nimepigana ndani ya mwezi mmoja mapambano mawili. So yeye anacheza mabonanza, Mandonga ana rekodi ya kupigana. Ndio sasa sio mtu kazi kiasi tu. Ila anachopenda nimejifunza. Nachopenda kuambia Watanzania, usione Mwakinyo kupoteza kwake ile pambano ni kama amefanya makusudi. Zile zinakuwa ni hujuma kiasi kwamba mchezaji anashindwa kutokana na sababu ambazo yeye zimemkuta na zimemkabili. Zipo mbinu ambazo watu wanaweza kupulizia viatu dawa, mwisho wa siku unakuta maso zinakukamata, unaweza kuweka mouse guard, kwenye mouse guard maji yale ukajikuta ya mouse guard imechongewa nyingine, ukiweka mdomoni haikai, unasikia kichefuchefu kwenye maji, hujuma zipo. Kwa hiyo Mwakinyo amepigwa kutokana na nini? Amekosa usimamizi. Boxing bana, ili tufike mbali, bondia lazima uwe na management. Kwa sababu mimi kocha, lakini nafanya kazi na wafundisha vijana wenzangu, nacheza. Kwa hiyo mimi ni mwalimu mchezaji. Kwa maana najifunza kupitia vitendo ninavyoviona. Huwezi bondia kufanya vizuri bila kwenye kona yako kwa mtu ambaye unamjua. Huwezi kufanya vizuri bondia bila kupata chakula kwa wakati. Hicho kitu hakuna. Ili tuwe na mabondia bora lazima kuwe na usimamizi. Kuwe kuna manager, kuwe kuna kocha. Manager ndio anawezesha kila kitu. Mimi nimesafiri mfukoni nategemea management ambayo imenipokea kule ambayo sio kwangu. Haya, kwa mfano nimeenda Uganda, nimecheza pambano. Promoter wewe ndio kwenye kona ya mpinzani, utashinda vipi? Kwa maana Uganda mimi nilivyoumia nimepata jeraha hapa, lakini dokta anakuja baada ya kunipaka dawa ananipaka mafuta. Ukienda YouTube ukiangalia pambano, vipande ambavyo mimi nimescore, vipande ambavyo mimi nimeumia havijaonyeshwa, vimeeditiwa. Kwa hiyo bora boxing bana ni mchezo ambao tayari kila mtu kwenye taifa lake anaangalia nani afanye vizuri mtu wake. Unaona? Kwa bana ndio hivyo, haijalishi jinsi ilivyo, ili tufike vizuri, tufike mbali kwenye boxing. Mabondia wawe na wasimamizi, wawe na makocha, wawe na manager. Ndio management yenyewe hiyo.
Tuzungumzie pia kidogo mikakati yako mara baada ya fight hizo, pengine umejifunza kitu ambacho unatakiwa kwa sasa kukifanya. Nini ambacho una kiface kwa sasa, ni fight au pengine utabezi zaidi katika ukocha, na mikakati yako kwa ujumla ni ipi?
Ya kwanza kabisa mimi bado sijasomea kozi ya ukocha. Nimeanza kufundisha muda mrefu tu kama trainer nini, lakini mwisho wa siku Watanzania wengi kwenye professional hakujawahi kutokea kozi ya ukocha, ila kwenye amateur kozi hizo zipo. Ndio BMT wameandaa kozi tarehe 7 kwa ajili ya makocha. Huenda mimi nikipata muda nitakwenda, lakini bado nataka nianze kucheza sababu mwili wangu bado siwezi kuacha ngumi, kwa sababu katika kambi yangu bado sijakuwa na mabondia mabingwa. Wakitokea wakivile wakina Magambo, wakina Frank Yared, wakina Boyka wakichukua mikanda, wakiwa mabingwa, mimi ndo ndaacha. Bado na nafasi kucheza miaka miwili, ila nataka nifanye kitu kimoja hapa. Huyu Mandonga ni mwabadabishi. Nimpige mwezi wa 12, alafu nikacheze mechi zangu mbili zangu nje. Ndio hapo baadaye nitapumzika kwanza nimpige Mandonga ili tuone ngumi ziko vipi. Sababu Mandonga anacheza na watu ambao hawana viwango. Mimi simpigi kubadilisha mbinu zangu, uwezo wangu ndio nawapa vijana wanaenda kumpiga. Sasa hivi ananichokoza mimi. Sasa mimi nataka nimpige kwa mkono mmoja tu wa kushoto.
Una fight naye au kuna kijana wako anaenda kupambana naye?
Hapa kuna sina bondia ambaye anaenda kupambana, ila kuna bondia ambaye amenipigia simu ambaye alikuwa mwanafunzi wangu miaka nyuma, Saidi Mbelwa. Yeye ndio kocha, nataka uje unisaidie nimpige Karim Mandonga.
Ndio hiyo
Ndio mwezi wa 11 tarehe 25 Morogoro hapo kitanuka hapa. Lakini mi bondi yangu Magambo Christopher popote alipo Twaha Kiduku, sisi njia hii tunataka acheze na Magambo Christopher kupitia maboxing ambayo inadai fight. Na hakika Juma Msumani daraja tunapita kwenda kufanya kazi zetu.
Nikushukuru sana, nataka nizungumze pia na Magambo Christopher kuhusiana na fight hiyo pengine ya Twaha Kiduku ambao pia alizungumzia hapa. Ni nini ambacho ungependa sasa kuambia mashabiki wa kambi yako, chochote ambacho pengine sijakuuliza, huu ndio wakati wako.
Ya, mimi ninachopenda kuambia boxing ni mchezo, boxing ni burudani, boxing ni ajira. Kwa maana hiyo sisi tunapofanya mchezo tufanye uni, tunahitaji support kutoka kwao, tunahitaji mashabiki na vile vile nachopenda kuambia mabondia ili wafike mbali wawe na nidhamu. Tunaposema tunavyomtaka Twaha Kiduku tupigane naye, sio kwamba ni wadui, huu ni mchezo. Ili kuwa kuna ushindani baina ya mkoa na mkoa, baina ya mtu na mtu, ili mchezo ufanyike katika mazingira ya amani na utulivu.
Shukrani sana kocha Mbaruku Juma.
Asante.